Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto hizi tano, jua ni ishara kwamba wachawi wazi wazi wanapambana kuharibu maisha yako, kwamba kuna genge la watu wabaya, kuna genge la wachawi, kuna genge la wawangaji, kuna genge la mikono ya watu wa giza, wanataka waharibu kabisa maisha yako. Ukisoma kitabu cha Luka 10:19 anakwambia hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa sababu hapa nyoka na nge ni ishara ya watu hatari sana ambao wanalenga kuharibu maisha yako. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 26 na hadi 28 anakwambia hivi kwamba akajibu akisema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22, nataka nikufundishe kitu. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kufanya. Lakini pia kitabu cha Luka 13:22, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi: naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Lakini mstari wa 32, Luka 13:32, anakuambia hivi kwamba akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu na kamilika. Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa kuna mipango mikubwa ya watu wabaya wanaokuwa wanataka watuharibie maisha kwa asili. Unapoota ndoto za wanyama hawa watano, jua ni mipango ya adui ya wazi wazi inayotaka kuharibu maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoota paka mweusi ndotoni. Paka mweusi ndotoni ni ishara ya pepo wachafu, ni ishara ya majanga, ni ishara ya mashambulizi, ni ishara ya mikosi, ni ishara ya kukataliwa, ni ishara ya kuonewa, ni ishara ya kuharibiwa kila unachokifanya kwenye maisha. Unapokuwa umeota ndoto ya paka mweusi, hakikisha una cancel kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya pili ni unapoota panya. Ukiota panya, panya huwa ni ishara ya hasara, umaskini, kuonewa, kudharauliwa, kuisha, kushuka kiuchumi, kupoteza fursa na kupoteza thamani kwenye maisha yako. Kwa unapokuwa umeota ndoto ya panya, hakikisha una cancel hiyo mipango ya adui inayolenga kukufilisi. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto ya mbwa. Unapoota mbwa, mbwa ni mnyama ambaye huwa siku zote anadharaulika, anatupiwa makombo, lakini huwa anafanya zinaa wazi wazi. Unapoota ndoto ya mbwa huwa ni ishara ya roho ya uzinzi, roho ya kukosa thamani, mashambulizi ya mapepo, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kutumikishwa, roho ya kuharibiwa. Ina maana kila chochote utakachokifanya kitakuwa hauna thamani, iwe ni kwenye siasa, kwenye kazi, kwenye huduma, popote kule utakapokuwa unakwenda au unasema, chochote kile kitakuwa kinadharaulika. Lakini pia nne ni nyoka. Unapoota ndoto ya nyoka, nyoka ni ishara ya roho ya mizimu, roho ya mashambulizi, roho ya uongo, roho ya kutapeliwa, roho ya kusalitiwa, roho ya uadui, roho ya ugonjwa, kuwekewa sumu kwenye maisha yako. Ni roho ya mashambulizi ya kipepo, lakini pia ni roho ya mateso makubwa kwenye maisha, lakini pia ni roho ya hofu, kukutengenezea hofu na mashaka kwenye maisha yako. Lakini mwisho ni unapoota mbweha. Mbweha huwa ni ishara ya watu wauaji, wanafiki, waabuduo sanamu, watu wanaoharibu maono, watu wachoyo. Ina maana kila kitu unachokiwa unakifanya ni rahisi utapata mashambulizi ya watu ambao watakuwa wanalenga kukupinga, kukudhurumu, kukuibia, kukuonea, Lakini pia kufanya hila juu ya maisha yako. Lazima ifikie hatua ujue kwamba kila ndoto kwenye maisha yako inakuwa na picha halisi ya mambo yanayoendelea kiroho. Kumbuka maandiko yanasema kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome, ukisoma kitabu cha Efeso 6:12. Kwa maisha yako ukijua hili, nakupa uhakika unapokuwa umeota hicho kitu utachukua hatua mapema ili Mungu akusaidie. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.